Kwamba Kajala ni mjamzito, lakini kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Mko watu ambao mna doubt sana, mnabisha sana, mnabisha sana, mkiamini pia kwamba kutokana na namna ambavyo Kajala anaonekana akifanya mazoezi, kubeba matairi na vitu kama hizo hapo, si kweli. Hizi ni taarifa ambazo zinazushwa tu. Sasa leo pia nitakufahamisha kile ambacho amekizungumza mwenyewe Kajala kupitia Insta story yake, lakini pia kwa wataalamu au huyo hapa ni miongoni mwa wataalamu wa kisaikolojia ambao huwa wanafuatilia sana hizi mambo za mwanamke mjamzito, miongoni mwa tabia ambazo wanakuwa nazo. Sasa isikutishe sana kumwona Kajala akibeba matairi na vitu zingine kama hizo hapo, afu kwa unajiuliza kwa nini unasikia story kuhusiana na ujauzito wa Kajala. Hii ni mimba ndogo sana ambayo inawezekana sasa hivi tunavyozungumza tuko na mwezi mmoja au na wiki kadhaa hapa. Kwa hiyo ziko story mingi nitakufahamisha pia, maybe una experience yako kwenye mambo za ujauzito, lakini wako watu pia wanafahamu tabia hizi ambazo zinapatikana kwenye mambo za ujauzito. Kuna wale ambao mlisema eti Kajala kutokana na age ambayo yuko nayo sasa hivi, miaka hiyo hapo takriban 43 42 fulani hivi, ni ngumu kwake kuweza kubeba ujauzito, wakati sisi tumeshuhudia watu mpaka wana miaka 50 na waliweza kubeba ujauzito. Kwa hiyo kuna vitu vingine msiweze kuclaim jamani, mambo zipo tu. And I think pia kwa Kajala is a right time kwa sasa hivi kuweza kumzalia Makonde, kwa sababu bado kidogo tu age yake iweze kumtupa mkono aweze kuachana na hizi mambo za kuzaa. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Kajala anamiliki mtoto mmoja anajulikana kama Paula na hakuzaa tena. Nafikiri kuto kupata mtu sahihi wa kuwa naye kwenye mahusiano, ili mradi basi akaweza kupata mtoto mwingine. Nafikiri imekaa poa hiyo hapo. Amejitahidi kujitunza kidogo. Angekuwa ndugu yetu kule South Africa sasa hivi angeshatupigia watoto 6. Hatari hiyo hapo na nusu bana. Zari the Boss Lady, jamani, kumlazi kidogo. Unajua story ya Zari bwana imekuwa inarelate sana na maisha ya Harmonize pamoja na ndugu yangu Kajala. Kwa hiyo huwa inanijia sana. And nikiangalia mtindo wao wa maisha ni kama unafanana fulani hivi. So mbaya bwana, amchelewi kunanga ninyi. Unaweza kunidropishia maoni yako hapo down sasa hivi tukaenda sawa. Shout out pia kibao kwa kweli ambao mko karibu na TV yako ya Hot Chamber all the time. Lakini pia nimekuwa naaminia sana jumbe zenu ambazo mmekuwa mkiandika hapo chini. Matusi fresh tu, kwani shingapi? Jiandikeni bwana. Sawa. E bana, kupitia Insta story ya Kajala kuna tabia amekuwa anazifanya sasa hivi. Kwa mfano jana, tuje jana tu hapa tusiende mbali. Kuna picha ambayo aliposti ya mama akiwa amebeba mtoto mdogo sana. Ni mama ambaye ametoka kama kujifungua hivi na kitoto chake kichanga. Amekuwa anaziposti sana mara nyingi, alafu anaweka kopa kopa, yani like anawishi sana sasa hivi aifikie tarehe yake ya kujifungua aweze kumalizana na huu mchongo. Sasa ni tabia ambayo amekuwa anaifanya mara nyingi sana siku hizi, si mara moja wala si mara mbili. I think juzi kati hapa nilizungumza kwamba ziko story ambazo wanazungumza watu wa karibu na pamoja na Makonde kwamba Kajala bwana ni mjamzito, lakini mkanijia juu bwana. Sawa sawa. Itakapotokea ndo tutajua mjui. Hizi mambo tunaanzaga hivi hivi, hata kina Nandy tulizungumza sana mkakataa. Bisha kweli kweli bwana. Nani mwingine mliwasha moto akasema hamna kitu pale hivyo. Kina Elizabeth Michael mkasema so wajawazito. Sasa hivi tunazungumza mpaka kina Mheshimiwa Mwegelo huko bado mnatonanga tu. Tuko na Kajala huyo hapa eti kwa sababu anaenda gym. We bwana, hatari. Haya, kuna miezi ambayo huruhusiwi kufanya hayo mazoezi magumu, lakini huku wiki mbili tatu we kupasha. E bana, Kajala ameposti hii picha hapa ya mtoto akiwa amebebwa na mamake mchanga baada ya kujifungua. Ameandika hapa chini Magic of Mother's Kiss. Noma sana. Sasa hizi ni picha ambazo amekuwa anazipost sana hivi karibuni, yani anawishi siku ziweze kufikia ukimfuatilia hapo sasa. Nipo na huyu hapa ni mtaalamu wa watu ambao huwa anasoma hizi mambo za saikolojia. Anasema kwa mujibu wangu nikimtizama Kajala anaonekana ana mimba, kwa sababu moja kati ya tabia za wanawake wakiwa na mimba wanapenda sana kuposti quotes za watoto au viklipu vya umama muhimu, na ningeshangaa mbwembwe zote zile eti wasipejane ujauzito. Hapana, hii haiwezekani. Kajala ni mjamzito. E bana, sitomtaja jina huyu jamaa ambaye ameweza kuzungumza hivi kutokana pia na protokali za hapa na pale, lakini fahamu kwamba Huyu ni mmoja pia kati ya wataalamu wazuri tu ambao wamewahi kuzungumza hata baadhi ya mimba za mastaa wengine ambao wamewahi kuziona hapa kibongobongo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kwa sababu siku zinakuja. Kwani kuna ubaya pia kama Kajala atamzalia Makonde bwana? Wacha kufanya watakie kila la heri kwenye maisha yao, waweze kuishi poa. Unajua kazini wako mimi naitwa Samba, eh? Tutaonana time ijayo.